Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku tena nzuri ambayo imepata kibali kutoka kwa Mungu Baba. Karibu ndugu mpendwa kwa ajili ya maombi haya ya asubuhi. Tuungane pamoja kwa ajili ya kumtukuza Mungu kwa ajili ya siku nzuri hii ya leo. Baba, katika jina la Yesu tunakualika katika siku hii ya leo, ukawe pamoja na sisi katika siku hii nzuri ya leo, ukatutangulie katika yote ambayo tutaenda kuyatenda. Tunajua Mungu kwamba wewe ni kila kitu katika maisha yetu, na ndio maana hatuna budi kukutanguliza wewe katika yote. Baba, kila mmoja muonekanie katika siku hii ya leo, katika yale yote ambayo anayafanya. Kuna wengine wanatoka kwa ajili ya kwenda kutafuta riziki ya aina mbalimbali. Mungu, kwa uaminifu wako ninaomba ukaashirie baraka juu yake. Kuna wengine wanaelekea makazini. Mungu, katika siku hii ya leo wameamua kukutanguliza wewe katika yote. Ninaomba ukaachilie amani huko wanakoenda kazini. Wengine wanahitaji kibali kutoka kwako Mungu, ili wakapate kukubaliwa popote pale watakapotembea. Baba, usiwaache wala kuwapungukia. Mungu, ninaomba ukawalinde na ukawapiganie na ukawatetee. Wengine wanakwenda kwa ajili ya kutafuta riziki, kwa ajili ya biashara. Mungu, ninaomba ukawaonekanie kwenye hizo biashara zao, ukafanye ili wakajue kwamba wewe ni Mungu ambaye unatenda. Baba, tazama tena kwa ajili ya saa hii, ninakushukuru hata nami mwenyewe kwa ajili ya wale wote ambao wamepata kibali kuweza kuiona siku hii ya leo. Kuna wengine wamekatishwa tamaa na mambo mengi, lakini tunajua kwamba kwako Mungu yote yanawezekana. Tazama Mungu, wengine wako katika safari siku hii ya leo. Mungu, ninaomba ukawatangulie katika hivyo vyombo vya usafiri ambavyo wanaenda kuvitumia. Baba, ukawaongoze salama na wakaweze kufika huko wanakoelekea. Naomba amani yako ikawe juu yao. Tazama, wengine ni wagonjwa wako mahospitalini. Mungu Baba, ninaomba wewe ndio ukawe mponyaji wao, wewe ndio ukawe faraja yao. Wengine ni yatima, wanajaribu kutafakari watafanya nini juu ya maisha yao, walikwisha wapoteza wazazi wao. Lakini ninaamini jambo moja kwamba wewe Yesu ni baba wa yatima, ukaendelee kuwalinda na kuwahudumia katika siku hii ya leo. Wengine wanahitaji baraka za aina mbalimbali. Baba, ninaomba ukafanye, ukatende, ukawabariki ili wakapate kujua kwamba wewe ni Mungu ambaye unawapenda na pia unawabariki. Mungu Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya wote ambao tumeshirikiana nao katika maombi ya siku hii ya leo ya asubuhi. Baba, katika jina la Yesu wote ninaweka mikononi mwako, ukawalinde na kuwapigania katika siku nzima, kama walivyotoka kuelekea kazini na wengine kuelekea kwenye majukumu ya aina mbalimbali. Mungu, ukafanikishe tena kuwarudisha nyumbani salama wakiwa wazima na wenye afya njema. Baba, ni katika jina la Yesu tukiomba na kuamini.
Mungu akubariki sana. Alikuwa ni mtumishi wa Mungu Kelvin Thompson Mgaya aliyekuwa pamoja nawe katika maombi ya asubuhi. Mimi ni mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Ninaamini umebarikiwa na Mungu amesema nawe mengi. Unaweza kutamani kuendelea kupata vipindi mbalimbali vya kiroho, basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Lakini pia unaweza kuwasiliana nasi moja kwa moja kwa njia ya YouTube kwa kuandika mwombezi Pastor Godwin Ndelwa au maombi ni dawa. Usisahau kusubscribe ikiwa umebarikiwa na huduma hii ili uwe wa kwanza kupokea vipindi vya kiroho. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.